Jambo mtizamaji wa TV yetu, leo tumekualika kwa kufata kipindi chetu mwanzo mpaka mwisho. Leo tumetembelea maeneo ya Abattoir Mwemezi ambapo wanachinjia nyama. So tunakukaribisha upate kufata kipindi mwanzo mpaka mwisho, upate kusikia malalamiko ya watu ambao wanachinja nyama kule kwa Abattoir, wanalia nini, wanahitaji nini serikali wafanyie. Karibu upate kufata kipindi chetu kilichofuatiliwa na mtangazaji wetu Inosa Kaluta. Karibu ufate mwanzo mpaka mwisho.
Vraiment nasirika sana na nakwazika sana kwa sababu maisha ndo vile. Nasirikia nini? Hapa penye niko hapa. So naona niko migulu wazi na sura nafunga. Niko mwale yenye vraiment haiko ya mzuri juu ya abattoir mkubwa wangu. Namaanisha kusema kwamba kadiri gisi tulivyo hapa Baraka, na hii ni abattoir ya mkubwa inaitwa ABCB. Ni abattoir ambayo inaangalia vile mzima ya Baraka. Lakini cha kushangaza tunaachililiwa sana mzee wangu. Tunaachililiwa sana, hakuna tegemeo yoyote. Yani mie na yule na yule, kama nisipotoa kidogo ya mfuko ya kuuza hata chuma, ya kuuza hata vingine, vitu vinaharibika. Lakini tunasi sana malalamiko yetu kwa viongozi wote wa mashirika na wa serikali, mutusaidie, mutusaidie kwa abattoir inaenda mkubwa. Mimi napenda serikali tujengee abattoir parce que ni devoir ya serikali kujenga abattoir ili raia itumike kazi ya nyama. Bo, mimi nafaidika vitu vingi kwa sababu cha kwanza nikichinja ile ng'ombe napata kidogo, kama ni 2000 kama ni 3000 ya faida ya ng'ombe ile, nashukuru. Na baadhi ya pale hivi kwa leo, kwa sababu ya uchumi gisi ulivyo ni mdogo zaidi. Hivi inabidi nakuwa nachuna ng'ombe, nakuta watu wanalalamika sana, mara mchanga, mara nini, mara nini, nakuta nyama zinaomba, mara zinalala mwile namna ya vile juu. Hakuna security, donc hakuna soin yote ile niko napitikana kungambo ya nyama. Ndio kama nililomba sana ku niveau ya serikali iangalie kama niza tuencadrer pour que tujikute betu kunafanya biko nenda mualali na binuzikana ku alali. Kwa hiyo kwa mwisho na kwa pendekezo yangu nilipendelea vraiment raia ituunge mkono sisi wabushe muvila Baraka, ituunge mkono kwa hii changamoto ambalo tunayo, ili tuangalie gisi hii kazi yetu itaendelea, sababu ili kila mtu awe na kula kidogo kidogo kulingana na uwezo gisi ulivyo, kwa sababu tunapochinja ng'ombe unakuta ng'ombe moja inalala juu ya nini, na hii hayo yote masababisho yanajaa sana. Kwa hiyo tunaomba raia itusaidie nayo kama vile nguzo kubwa, kwa sababu raia ndio nguzo kubwa, ili tuangalie gisi ya kuendelesha abattoir yetu ya Abasebe muvila Baraka iendelee.
Jambo mtangazaji. Mbo, mimi siko kati ya wahusika, bali niko katikati ya wale wanaouza vitambo vya nyama ya nguruwe kwa kuuzisha kwenye mungini. Sisi tunapandisha vitu bei ni kadiri gisi wanavyotuuzisha. Unakuta kitu kimoja kinauzikana 150,000. Sasa wanataka kusema kama tutie kama gisi wanavyotaka, lakini sasa na sisi tunahangaika sana, ndio maana tunapiga ule mchakato na ndio maana tunatia ile kidogo kidogo, ndio maana wanatushutumu kama sisi tunasondeka ile vitu. Changamoto katika kazi haiwezi kosekana, kwa sababu huwa kuna watu wanafika pale wanakamata biashara wanaenda navyo na hawalipi. Sasa tukifika hapa kwa kulipa wahusika wanasema kama sisi tumekula hela. Sasa hivyo ndio vitu vinatuchanganya sana na ndio mchakato unaotusumbua sana sisi.
Naitwa Kaja Huseni. Mimi ni premier conseiller kwenye abattoir hii, lakini mimi ndio nilikuwa president, nishakuwa president staff. Shughuli hapa sisi kazi yetu iko sawa, lakini sisi tuko na probleme moja. Hii kiwanja yenyewe tuko nayo sisi ndio tuliuzaka sisi wabushi, lakini kufuatana na mai isha tukula sana, parcele yote isha isha. Tulifikaka kumeri tukaonana na meya wetu wa jiji ya Baraka, tukamwambia tusaidie angalau kidogo ya sima ili tufunge, kwa sababu mtoni inatubeba parcele yote. Mpaka hivi tuko na matatizo, lakini tulifanya nguvu zote kuambia wakuu wa serikali, hakuna jibu. Lakini kila siku ni pesa tu kukamata tax kila siku kila siku, lakini mahitaji yote yenye tunaomba kufatana na abattoir yote inaenda na maji, hakuna solution. Utaratibu hapa sisi asubuhi, kama ni ng'ombe inafika, kama ni mbuzi inafika, utaratibu wetu inakuwaka saa 1 juu ya watu wale ambao wanaivwa mifugo, tulitia saa 1 ikienea basi shehe anaanza kukata mambuzi Na hizo ng'ombe zote hivyo hivyo, kwa sababu tuliona mifugo iko naibiwa sana na raia iko nasema sana, ndio tukatia utaratibu ni saa moja, saa moja ikienea basi tunaanza kazi. Sharti ziko, kila mtu ambaye anakuwa anajiadere, kuko wakachoma wenyewe wanajiadere, kuko wakachoma ya mambuzi na wakachoma ya manguruwe, na kuko babushe wenyewe wanashindaga msoko na mbuzi wala ng'ombe wala nguruwe. Ilfu kwanza ujiadere, ukijiadere basi ndio unakuwa bushi.
Jambo sana ndugu journalist. Mimi ni Pastor Jitu Huseni nikiwa kwenye abattoir Abasebe. Bo, nafurahi sana papa journaliste. Kwanza ninakushukuru kwa sababu ya ujio wako hapa, maana katika shamra shamra zetu hapa za kazi hii ya nguruwe tunakuwa na upungufu wa nguruwe. Nguruwe ambazo tulikuwa tunazitafutia nafasi karibu karibu hapa, lakini kwa sasa tunaanza elekea mbali. Sababisho ni nini? Ni upungufu wa ufugaji. Ndio maana imenibidi nikamate muda huu kusudi nilete uchangamsho, niimizi watu kwa ufugaji wa nguruwe. Ninatakia watu kusema ya kwamba ni lazima watu wakuwe na moyo wa kufuga manguruwe. Sababu ya nini? Kitu ambacho kilikuwa kinasaidia sana nyama kuwa mwingi katika mji wa Baraka ilikuwa ni nyama za ng'ombe. Lakini kufuatana na uhaba, upungufu wa nyama za ng'ombe, ng'ombe kutukonekana tena kuwa nyingi katika eneo zetu, watu wanakuwa na tatizo ya nyama. Kumbe na si watu wajue ya kwamba kisha ufugo wa ng'ombe ni nguruwe. Watu wafuge nguruwe. Nguruwe ni ufugo mzuri sana ambao unasaidia mtu katika maisha. Nguruwe ukishamfuga tu ujaribu kumchunga vizuri, si kwamba unapofuga nguruwe wako unamwachilia akuwa anasambaratika ovyo ovyo mwingine, akuwa anatawanyika ovyo ovyo mwingine. Watu wengi wako wananishangaza. Utakutana nguruwe yenyewe nauza 400,000, anaiachilia tu iko inatawanyika huko na huko, anaikosesha.
Nafikiria umetufata mwanzo mpaka mwisho kipindi kilichoendeshwa na mtangazaji wetu. Umepata kusikia malalamiko ya watu ambao wanachinja kwa abattoir, wanahitaji serikali wasaidie kwa kutengeneza kile kiwanda ambacho wanachinjia nyama. Tizama gisi mtoni ya Mkemake imepita kubeba, inaendelea polepole, inaenda inabeba, maji inajongea mpaka sehemu yote nataka ibebwe na maji. Wafanyakazi hao wanaotumika kazi ya kuchinja nyama wanahitaji serikali ipate kuwafanyia msaada wa kutengeneza kibanda kile ambacho wanachochinjia nyama. Karibu sana kwa kufata vipindi vyetu kila siku na kila saa, kwa sababu vipindi vyetu vinapanda kila siku. Karibu kwa TMT Official TV upate vipindi vyetu mwanzo mpaka mwisho. TMT TV inakupenda, inakuhitaji, inahitaji support yako ku like, ku comment, ku share na watu wengine, bila kusahau kusubscribe kwenye akaunti yetu. Karibu sana. Mbele ya kamera ni Justine Amnazo mtangazaji wako, na nyuma ya kamera yuko Bwana Wilson. Karibu sana.